Sikitika sana kuona haya yamepotea. Nilikuwa na biashara ya vinywaji vya kawaida hivi vidogo vidogo tu, ninaingiza mapato ya kulisha nini kifamilia. Na pesa iliyokuwa ndani nimetunza, nikakuta na yenyewe haimo. Walikuwepo watoto wadogo na ni watoto saba ndani ya familia hii. Watoto sita na familia sisi wakubwa wawili tuko saba. Ina maana mimi yangu ni hayo. Naomba sasa ulalaji wa nje kama hapa tunapigwa baridi na haya maradhi ya corona, si yanaweza yakatupata tu kimaradhi kama haya.
Hili tuliogawana hili mbele ya uongozi wa kijiji, mbele ya baraza la ardhi la kijiji kwa maandishi sahihi kabisa na mihuri na viongozi wakishuhudia. Nikawa nimeondoka hivyo. Sasa baada ya kuwa nimeondoka, akafanya mbinu ya kutafuta majina bandia ya wasimamizi wa mirathi, ya kwa yeye amechaguliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Basi tulishtukia tu tunaletewa makaratasi ya kwa yeye ni msimamizi wa mirathi, ameapishwa mbele ya mahakama ya mwanzo Busanda bila wana ndugu kutoa ushahidi wetu.
Mtu amekuja kufika kuwabomolea nyumba zao na kila kitu, sielewi. Si huyu mtu sio amesomea wapi? Mtu akikaa zaidi ya miaka 5 ni mali yake. Lakini nashangaa mheshimiwa, sio labda nchi imebadilika. Na kama amevaa kibali cha hakimu, huyo hakimu yeye mwenyewe alichukua kigezo gani bila kuja kufika kwenye tukio? Maana tatizo sisi tunajua kazi ni la ukoo na watu waligawana kabisa kwa jina la Yesu. Lakini nashindwa kuelewa. Kwa nini anakuja hapa kijijini akachukua hata mzee mmoja akaangalia mgogoro wa hapa? Sasa hivi watoto wanalala nje, majumba yao yamezuriwa, sijui hasara ataichukua nani?
Vitu vilikuwa vimekaa vibaya. Kwa hiyo wanatakiwa hata maaskari pia wagaramike kwa hivi vitu, wasaidizane na huyo bibi kujenga. Umeona? Mabati ya watu yamevunjika vunjika hapa. Wanatakiwa walipe gharama zote za hapa. Waliwaumiza watu na kijiji kizima pia waliumia. Sio mtu mmoja wala watatu, wote waliumia.
Hapana, twende wewe mwenyekiti ukashuhudie na wewe nini tukio. Basi tukaondoka kweli pale, tukaja kuja kufika hapa, wenzangu wakageuka. Unaona, ndio maana nasema kwamba ni maskari hewa au walikuwa ni maskari kweli. Wakageuka, toeni vyombo, toeni vyombo. Sasa ule mshutuko sasa, pamoja na kuvaa yale mavazi, mwananchi kama mwananchi huyu, si walio wengi wanaokopaka wameshakimbia.